Na miezi 3 tangia nipate mtoto wangu wa kwanza. Nimeandalia mtoto wangu nguo, beseni na ndoo na kichekecho cha kuchezea. Nilijisikia vizuri tu, nilikuwa na hamu ya kupata mtoto. Kujifungua kwangu ilikuwa kwa haraka. Nilikuwa mwanaume. Furaha kwa mtoto wangu, nilijisikia furaha. Kilinifurahisha, alikuwa anafanana na babake. Alikuwa anaitwa Kephasi, jina la babu yake mzaa baba. Mimi nilichagua jina kwa sababu niko karibu na baba na babu yake. Baada ya kujifungua, lakini mtoto wangu nilimwacha humo humo wakati hicho chumba ambao nilienda kujifungulia. Au nesi mmoja akanisindikiza kunipeleka kwa bibi. Nikaenda kulala kitandani. Bibi ndio akaenda kupasha maji akuja kuoga mimi. Yalikuwa kama machafu hivi, kwanza yalikuwa yananuka mkojo wa ng'ombe. Nilijisikia vibaya kwa kuona maji machafu. Sikuwa na njia nyingine ya kupata maji. Usiku nililala na mtoto wangu kitandani. Mimi nilijisikia vizuri kulala na mtoto wangu. Wakati tunaondoka hospitalini, mimi na mtoto wangu tulikuwa vizuri. Ndio. Tulivyorudi hospitali tukalala siku moja, siku ya pili ndio akaanza kuumwa. Yaani alikuwa analia tu usiku, kuchemka na kukohoa. Kitovu cha mtoto kilikuwa bado hakijakauka vizuri, nilikuwa naona kama kina usaha usaha hivi. Nijisikie vibaya mtoto wangu anaumwa, sasa nilianza kulia. Siku ya nne mtoto tukaona anazidiwa, anahema kwa umbali, ndio tukaamua tumpeleke hospitalini. Ndio tulilala usiku wake ndio akafariki. Mwili wa mtoto tulipumzishia ndani chumbani kwa sababu ilikuwa bado mdogo kumzika nje. Sijui tu mtoto wangu kuumwa mpaka akafariki. Baadaye na mimi ningependa kuwa na watoto.